Gawa mali hizi kwanza, au sivyo?
Hujui ni mtanga. Hujui ni mzee.
Umesikia bwana wewe baba?
Mambo ya Mungu kaka.
Kwanza kama msiba kenyewe kameshaisha. Tugawane mali hizi tukawai majukumu yetu bwana.
Namkumbuka kweli marehemu jamani.
Ni kweli unamkumbuka, hata sisi tulikuwa hivyo. Unatakiwa ujipe moyo, wewe ndo mkubwa sasa.
Pole pole pole. Gawa mali kama mkubwa hapo tumalizane tuondoke. Gawa kama mkubwa.
Mali mimi mwenyewe nalia kimumoyo.
Kwanza kamsiba kenyewe kalishakuisha. Leo siku ya kugawa mali unaanza tena kukitimua upya. Wa nini bwana?
Wewe ni mkubwa wetu, wewe jipe moyo, onyesha ujasiri.
Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo dunia hii.
Amina, amina.
Uliumba ulimwengu na watu kaumbiko Mwenyezi Mungu.
Amina.
Amen.
Amina.
Kama ulivyomchukua ndugu yetu tulikuwa tumemzoea. Sio kama tunasubiri kuna nini tu, kuna kufilia wengine tunakulilia, wengine wakulilia.
Amina. Amina.
Naomba tu Mwenyezi Mungu kaangalie mimi peke yangu katika kikao hiki ndio nitoka mchozi.
Amina, amina.
Naona kwamba waliomba uendelee kwamba walisi vitu vyako.
Huko nakosea amina, lakini utafanyaje? Sasa gawa kamari yako.
Yaani kwa kweli nimzoea mimi, yani sina hata raha. Yaani nashindwa kugawa mali zake.
Gawa kamari kama uwezi, mimi hapa nikae nigawe. Tuna mambo mengi ya kufanya bwana.
Hapo cha msingi wewe jikaze. Wewe si ndio mkubwa wewe. Ukizaliwa mwanaume mateso.
Anza kugawa.
Wanasemaga wenyewe ukubwa damu.
Ukubwa damu.
Marehemu aliacha nguo zake ndio hizi. Sio kusema eti ilikuja pikapu ikashusha nguo za vitu vyake.
Yaani marehemu alikuwa anaponda starehe kweli, yani alikuwa kila siku huko kilabu, lakini ndio na vitu hivi vichache, hata kasufuria, hata kijiko.
Kwa kweli. Au amekufa naye?
Jamani, swali yake hapa hii naona ni ndefu, nyote wafupi. Alafu pana.
Yako mapana.
Hiyo.
Hapo lakini napunguza hapo, kama unanipa mimi nakachonga.
Unapunguza nini tena?
Lakini hiyo
Akapunguza unaharibu fashion.
Yeye anavaa
Kwa hiyo ya nani sasa hii?
Wala hiyo hana haja.
Hii ya kwangu.
Hii ya nani?
Ya kwangu.
Haya, hapo achukue.
Basi wewe chukua hiyo, chukua haina shida.
Yaani hapana
Hiyo ni size kabisa.
Tumalizia hiyo, chukua.
Pumua.
Ukiangalia mwili hapa vitambaa vizuri tutavikosa.
Basi endelea kuongea.
Hii aka kasuti hapa. Yako kasuti sasa mimi CMCMC. Mimi MCMC.
Mimi sio mlinzi.
Yaani mimi alafu niekee natamani nimwoshe makofi.
Mimi MCMC hapa.
Mimi si Na huyu ndio mkubwa sasa.
Ah, okay. Usubiri.
Suti. Kuna yule wakili ambaye anafadhili kiwanja kule. Alisema nguo hana. Na mimi nilimpima na bwana mdogo kabla hajafariki akasema kwamba
Yaani wakili wa nani? Wakili wa nani?
Wa kiwanja kile chetu cha ulisi.
Wakili wa nani?
Wakili tena?
Wakili?
Wakili ni nani?
Anasimamia mashamba yetu shamba kule.
Sasa mashamba unamnunulia nguo za marehemu, unamgaia.
Ndio maana yake unanichanganya.
Mimi kaniambia nimwekee. Atavaa kama wiki tatu.
Hii tutakukuta nayo wewe bwana, bwana.
Wewe,
Wewe wakili umnunulie wewe nguo bwana.
Nguo bwana.
Nguo za marehemu hizo tunagawana na familia.
Lete nivae.
Mimi ngoja kwa tusikilize.
Lete nivae.
Sawa, nguo za wakili jamani, tuokoe mali zingine.
Sasa wakili yeye familia inamhusu vipi?
Mimi nina wazo kwanza kuhusu hii suti. Hapo fanya hivi kaka. Yaani nusu mpe kaka Mtanga.
Mimi anipe yote kafurusuti.
Nusu wewe unachukua nusu, Unapewa mimi hapa.
Hapo nusu nichukue mimi.
Sasa sikiliza jamani.
Hebu subiri kwanza.
Nini bwana?
Nipe hata koti hilo.
Kaniambia nimwekee bwana.
Hii hapa suti.
Bwana, hebu msikilize kwanza.
Itakiwa hapa.
Mkubwa ni Jalala, lakini mumusikilize kwanza.
Wewe bwana tulia kwanza.
Si bado naendelea na mgao kwanza.
Wewe unaona hapo kuna dalili ya kuona suti nyingine?
Hamna, huyu si ndio mkubwa sasa.
Hili ndio la kwangu mimi.
Umeona sasa? Bwana. Tena
Sasa hiyo wakubwa ndio mnachagua vitu vizuri vizuri.
sasa. Tena hiyo ushindwe kung'oa mademu wewe sasa.
Sio mbaya. Sio mbaya.
Ushindwe kung'oa mademu mwenyewe. Na ugumu wako.
Ila kazuri.
Chukua cha kwako.
Umeona sasa?
Sasa mimi mwanafunzi wewe nione vibaya.
Kampa nguo ya sekondari.
Hili si mechi na skweta hili hapa.
Hiyo nguo ya sekondari.
Ukiwa unaenda kwa mama nani pale kwa mama Queen.
Ila itakupendeza.
Sio mbaya, sio mbaya.
Sisi kama hivyo sasa.
Iko vizuri.
Sasa huku
Wewe una obi na kofia. Una obi na kofia. Kila aliye nacho uongezwe. Safi, sio unapendi kofia nimekuongeza.
Yaani unakuwa kama sasa.
Aliye nacho ongezwa yani.
Bwana.
Umetoa shilingi ngapi bwana?
Ila sio mbaya, hata nikienda baa nitakuwa naweka hapa.
Umeona sasa? Mwenzako amepata mkanda wa ngozi.
Nasema tuko wawili.
Alikuwa hana mkanda wa ngozi. Bwana.
Hata wewe unakufaa.
Unaona kwamba huu mkanda unaweza kunisaidia.
Sasa kama huo mimi ni kweli.
Jamani, hebu mzee.
Mwanangu kaenda nani shule? Selina.
Nini?
Selina kaenda shule kwa mfano.
Umeona sasa?
Yule atakwenda shule.
Sasa kaka, mbona mabegi vitu vizuri vyote unakusanya wewe jamani eh?
Vitu vyote nachukua begi basi.
Sasa kukabidhi.
Maana wewe ukipiga mahesabu hapo kuna vitu karibia vitatu.
Hii kasuti umebeba.
Utaenda kuacha kwa mama muuza leo.
Nini?
Akili timamu huna wewe.
Nini?
Wewe unaenda kuacha kwenye gongo huna lolote.
Anga chief.
Sasa unanipenga kifo, mimi nina makamasi.
Si makamasi.
Eti mimi nina makamasi kwani?
Sasa siza.
Kwani unajua wakati wa mafua?
Mimi nina kamasi. Mimi nina kamasi kwani, mpe yule kule.
Yeye amegawa, ndio mkubwa amegawa.
Sasa ananigeaje ngai hii si ya njifu hii, mimi nina makamasi.
Sasa hizi dharau utampaje mtu bwana?
Si mgao humu kuna ndara, kuna haina shaka.
Basi chukua wewe, chukua wewe.
Mimi nachukua kwani mimi naandafia.
Vya maana anaweka kwake, vya ovyo ovyo ndo ananigaia mimi.
Ni zawadi kama zawadi nyingine. Hii nini?
Ya.
Ila hizi dharau hizi.
Hii ni zawadi kama zawadi nyingine. Kuna ndara hapa, kuna simu, kuna rubuti pale.
Hivyo viatu hivyo mimi hapa mimi.
Mimi nikipata hata kimoja hapo. Si niko nimewini hapo.
Vipi hivi? Marehemu hivi alinunua karibuni karibuni.
Hivi nani marehemu alisema hivi mpaka tukae kikao.
Sasa kikao si ndio hiki jamani eh?
Blaza hicho kwanza hivi.
Kikao si ndio hiki wewe?
Na marehemu alisema saa ngapi?
Marehemu alisema kikao vipi?
Marehemu aliagiza
Fanyike kikao.
Nini kwanza
Kikao si ndio hiki?
saa ngapi?
Kikao kumi kwanza.
leta kwanza hivyo viatu.
Jamani kikao si ndio hiki?
Sasa kikao ndio hiki, mbona viweka huko? Chukua mwenyewe.
Hivi nyinyi niwaambie kitu kimoja. Yule pale ndio mkubwa wa familia. Kwa anachokitoa yeye anajua anakitoa.
Bwana, wewe si kazi yako mlinzi.
Hata kama ni mlinzi lazima nizungumze.
Wewe bwana tulia wewe.
Huyu ndio mkubwa sasa.
Mbona huyu yupo kwanza huyu tu?
Huyu ndio mkubwa anagawa.
Wewe.
Mkubwa ni jalala, lazima agawe vitu, anaangalia na wewe. Kwa mfano kama wewe amekupa hii hapo kofia, amekupa nini, wewe amekupa
Naomba basi begi wewe niweke nguo.
La watu.
suruali. Na wewe amekupa kofia tena.
Begi la watu. Hii koti la watu.
Ya watu vya marehemu bwana, vya marehemu jamani, vya marehemu hivi.
Mbona kubeba mwenyewe?
Eh bana, sema mimi sasa. Kwa mkubwa na mimi nikumbuke ga.
Wewe nani? Wewe mlinzi.
Mimi mlinzi.
Alikwambia nani ushiriki kwenye kikao chetu cha familia?
Mimi huyu hapa ndugu yangu Mtanga na aliniambia bana leo kuna kikao.
Kichwa nafuata nini na sina gana ya vitu vyetu?
Aliniambia kwa sababu wewe unakaa pale na ule bosi wako unamfungulia mlango unaenda unarudi. Njoo na wewe kwenye kikao.
Hapa kamekaa sana na marehemu hapo, kakumbuke.
Ndio aliniambia.
Ah, ndio kwa heshima.
Ndio maana koti.
Basi kwa heshima yako nakupa ichukua mbofu.
Ameshapewa leo.
Eh bana, sasa hii hapa sasa nikikaa pale mlangoni sasa. Eh bana, hapa sasa ndio penyewe.
Marehemu alikuwa anafanya kazi gani viatu kama hivi?
Yaani hapa nakuwa kama mzee Kanyungu kabisa, nakuwa kabisa kama diwani.
Kazi ya marehemu huwezi kujua kwani umuulize.
Tena sema sasa hapa kija mwizi.
Subiri.
Alikuwa uko mbugani.
Kija mwizi kwenye kukimbiza ndio shida.
Sio mchonga majeneza.
Wewe bwana na wewe nyamaza, mambo ya kuongea mwezi umeshapewa imetosha. Sasa malizia hapa
Kama samaki njuji.
Sasa huo ni
tuone inavyokuwa. Mimi
Maliza bibi Muka.
wivu.
sielewi mimi.
Huo ni wivu.
Alafu mbele na ngao.
Huo ni wivu.
Basi hivyo
Nishapata ngwasuma. Eh?
hata kwenye tope usehemu.
Hivi gharama yake shilingi ngapi?
Kipi?
Eh bana hiki
Iko kiatu nilichompa huyo.
Madeni
Sije kuwa nimeingia mkenge nimempa cha faida.
kwanza kile kibosi nasikia kilinua China
madeni China.
China eh?
silikuwa kile kibosi kienda kule kwa mama nane pale ukapata
Naomba mchoma kumoyo.
Hapo kama hivi viatu mgano wawili kila mmoja kimoja.
moja na mbili.
Basi nashukuru, haina shida sana. Mimi nitachukua hiki. Hiki mpe huyo.
Ngozi eh?
Ngozi yako, kasandozi yako kangozi.
Ngozi.
Hii sio ungeniachia basi.
Hii hapa plastiki yake nayo ngumu hii.
Alafu hii rangi yake
Plastiki yake
Hii songe nani.
hii rangi yake inaendana na suruali yangu.
ni
So inaendana suruali hiyo ni gani?
Kangozi hata mimi
Hata hii hata kofia
alikutuma maswali na kwa
ukivaa hii shati umeona hizi draft zake na rangi yake.
inakuwa na
nani anatuma ununue draft ya nguo?
Inafanana haraka. Si marehemu ndo kanunua huyo.
Hiyo nguo zenu mnafanya vipi mnafanya?
Kaka mkubwa wewe maliza kwa vyovyote hapo. Wewe gawa, wewe si ndio kila kitu.
Nichukue hivi maana zinafanya suruali.
Wewe ndio uliachua. Na usia wote ulipewa wewe. Wewe ndio unamaliza hapo. Tuondoke bana.
Gawa basi hizo sandozi, mimi mwenzako sina kasandozi.
Muda huu
Asante.
Ngoja nilikuwa nipige simu.
Wapi?
Nipigie simu.
Ngoja pige simu.
Unampigia simu nani? Wakati wa kikao sisi ndio wahusika.
Gawa basi tukaendelee na mambo yetu.
sisi ndo familia tunapigia simu diwani.
Napigia simu watu wa ustawi wa jamii waje wanisaidie.
Wewe ubaki viatu viwili tu, wewe sandozi, wewe baki na yebo yebo za kupigia mswaki, mpe nani mlinzi au mbegu huyo.
Watu wa ustawi wa jamii watu gani hao kaka? Hiyo samani nikigawa naweza kanishtaki.
Ayo mayebo yebo. Sasa kwa ugaji huo bwana, kila kitu najipendelea wewe, mimi nasusa bwana. Mimi nasusa.
Wewe mchanga unasusa.
Mimi nasusa ndio nimesusa.
Mimi mwenyewe nakuunga mkono.
Sasa kama hizo hapo wamerudisha, basi hizo niongezee mimi sasa.
Wewe sasa ila wapo sahihi.
Una sasa? Sasa.
Chukua hiyo. Huwezi kulipa mimi kikofia cha mtoto. Beba na hii nguo ya mwanafunzi kampe mwanafunzi.
Tu unasusa.
Baki navyo.
Susa.
Baki navyo wewe.
Susa.
Sawa,
Eba na cha pombe. Sasa mbona kama mimi mnaniacha mwenyewe?
wewe baki naye, wewe kwanza si kazi yako wewe si mlinzi.
Usisikilize walo.
Hata kama mimi ni mlinzi, mimi sasa Ina maana nitakuwa mgeni wa nani sasa?
Usiwasikilize walo.
Eh bana, kama sasa ndio hipo sasa. Mimi mwenyewe bana nagairi.
Umesusa?
Ah. Mimi mwenyewe nagairi.
Hata huyu. Susa. Msusia, susa.